Umri unakudanganya kama kijana. Kwa nini unawasahau watu ambao miaka 5, 10, 20 iliyopita walikuwa kijana kama wewe? Wewe leo una nguvu zako, una hali imara, una afya iliyo imara. Kwa nini huwaheshimu watu ambao walikuwa kama wewe miaka iliyopita? Kwa nini huwaheshimu wazazi, walezi, watu ambao ni wakubwa kwa umri wako? Nimekuja kugundua vijana wengi hawaheshimu wazazi au walezi wao ambao umri umeenda, yani nguvu zinawaisha. Kwa kifupi tunasema wazee. Na baada ya kuchunguza hili nikagundua kwa nini wanawaletea ujeuri wazee wao. Ni kwa sababu moja tu, jeuri ya kuwa hai na kuwa imara kiafya. Tukiamini kwamba wale ni wazee, basi siku zao za kuishi hapa duniani zinahesabika. Kibiolojia ipo hivyo, as umri unavyoenda ndivyo siku za kuishi zinafanyaje, zinapungua. Kumbuka hawa ni watu ambao walijitoa kwa hali na mali, wakapoteza muda, wakapoteza jasho, damu, nguvu zao, kila kitu ili wewe uwe salama. Sasa kwa nini unawaletea dharau? Sasa nakupa mambo haya matano ya kuyazingatia ili uendelee kuwaheshimu na kuwapa thamani wazazi wako. Ukivifuatilia vitu hivi na ukivikumbuka, basi wewe utakuwa unajitengenezea nafasi nzuri kwa wazazi wako, na wewe ukiwa mzee unayetarajiwa kuwa, amini kwamba na wewe pia utapokelewa vizuri na vijana wako. Katika dini zote zinatoa mafunzo kwamba tuwaheshimu wazazi, walezi waliotulea. Wewe heshima unaipoteza. Cha kwanza kabisa cha kuzingatia, unatakiwa ushukuru kwa kile ambacho wamekufanyia, na pia ushukuru kwa sababu upo nao. Leo na rekodi video hii, wengi wanaonitazama wanaweza wakawa hawana wazazi, baadhi wakawa wazazi wao wapo au walezi wao wapo hai. Sasa wewe mpaka leo kuwa na mzazi wako au mlezi wako yupo hai ni bahati, kitu ambacho wengine hawana mpaka sasa. Wapo ambao wanajutia mpaka leo hii, wanatamani mzazi wake angekuwa hai, japo aenjoy naye dakika moja ya kumshukuru kwa kumleta hapa duniani. Wewe upo naye unamletea dharau, kitu ambacho hakipendezi. Hebu fikiria, waza tena na tena, mshukuru Mungu walezi wako unawaona sasa hivi. Kwa kuwa unawaona, basi watimizie yaliyo mema. Kama ungekuwa na nia mbaya, basi wangekupotezaga tangu ukiwa huko. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kwa wazazi wako unatakiwa kushukuru kwa sababu unafanyaje? Unawaona. Hilo ni jambo muhimu sana. Kitu cha pili kwa wazazi, unatakiwa ujue utofauti. Kutofautiana kwa mitazamo ni kitu cha kawaida. Leo hii zama zimebadilika. Wazazi walikuwa na zama zao. Kwa hiyo wanapokuambia jambo, inawezekana likawa ni la zama zao, kitu ambacho mwaka huu au zama hizi hakiapply. Sasa wewe kama mtu brave na kijana wa kisasa ambaye unajielewa na akili timamu, unatakiwa utambue mzazi anaweza akakupelekea kitu au akakufikishia kitu kwa perspective ya kipindi cha nyuma, akiamini kipindi hiki kinawaka. Sasa wewe reaction yako inatakiwa iwe very very polite, ukijua kwamba perspective au mitazamo imefanyaje, imetofautiana ya zama zile na zama hizi. Unatakiwa ukae, utulie, uongee na wazazi, jitahidi kufuse ili kupata jambo hilo moja. Kwa hiyo wazazi walezi, unatakiwa utambue hili wewe kama kijana kwamba zama zimebadilika. Kwa hiyo mzazi anapokufikishia jambo hakufikishii kwa ubaya, ila anafikisha kwa zama zake ilivyokuwa inawaka. Kama wewe unaona zama hizi haiwaki, find a good way kuiweka sawa, lakini usiwe mkali kukaidi ya wazazi. Fahamu hilo. Ufahamu wa akili ndio kitu cha kwanza ambacho kinaenda kuponya migogoro kati ya wazazi na mtoto wake. Jambo la tatu linachotakiwa ni uwape thamani ya heshima na busara zao, kitu ambacho pekee wazazi walezi wanalalamika kwamba hawapewi thamani yao. Yaani wewe hutambui thamani ya mzazi wako, heshima zake. Anapokwambia jambo anatamani wewe ulisikilize. Sasa usipomsikiliza ndio pale wanaposema huyu mtoto haniheshimu. Ukishindwa kuipa thamani mitazamo yao, pia umekuwa umeenda nao opposite. Hapo lazima mtarumbana. Sasa kwa nini uwe kijana jeuri wakati unajua kabisa hawa wazee wangu hawana kitu? Kwanza niwape kitu kimoja. Hakuna mzazi mlezi ambaye atampa mwanae kitu ambacho kitaenda kumdhuru baadaye. Hakuna. Chochote anachokwambia mzazi ndio kile ambacho anawaza kipo sahihi. Kwa hiyo hakuna mzazi ambaye atampa mwanae kitu ambacho baadaye kitakuwa na matokeo mabaya. Ila kwako wewe hakijawaka au haujakipenda, Ila for real kwamba kile kitu anachokwambia kipo na kinatakiwa kifanyike kwako wewe. Kama wewe haumaona hakifai, that's an issue of your internal matters, lakini sio kwamba haki wako, na mzazi hawezi kukupa kitu ambacho kibaya. Kwa hiyo hapa unatakiwa ku understand their wisdom, heshima na busara zao. Let's say wewe ukienda hospitali ili kumsikiliza dokta yule, lazima upate ujue kwamba ana experience, aliwahi kuwahudumia, aliwahi kusikia ule ugonjwa. Na ndivyo kwa wazazi, heshima na busara zao zimetokana na experience waliopitia nyuma, waliwahi kuyaona kwa marafiki, ndugu, familia na koo za nyuma. Kwa hiyo wanapokuja kukufikishia wewe ni just from their experience, wakitaka heshima na busara zako zitumike na wewe kijana wao. Jambo la nne na la muhimu kwa wazazi ni kukumbuka how much they love you. Ni jinsi gani wazazi wanakupenda. Hakuna upendo unaozidi wa mama, tunaona kila siku. Hakuna upendo unaozidi kwa wazazi. Mzazi ambaye alikulea tangu uko chini mpaka ukua, hakuna mtu atakuja kukupenda zaidi ya huyo. Kwa hiyo tunatakiwa tukumbuke yale mapenzi tulipewa na wazazi. Walijinyima, walijiweka kifua mbele kukugadi wewe. Ulipokosea walikurekebisha. Ulipokosa au ulipokosea au ulipokosea watu wao walikaa kifua mbele kukutetea kwamba mwanetu hawezi kufanya hivyo, lakini yote walikuwa wanakutetea wakiamini wewe ni mtoto wao na ni damu yao, wanakulinda kwa kila hali. Walikuwa wanakutafutia vifaa vya shule, wanakupeleka shule, wanakulinda na baridi, wanakunywesha uji, everything. Wazazi hawalali, wanakuangalia wewe. Sasa ukikumbuka ule upendo ambao wazazi wamekupatia, inatosha sana kuwapa heshima yao na kuacha jeuri mbele ya wazazi hawa. La mwisho kabisa nawapa wazazi, natakiwa uwaonyeshe umuhimu wako, uwaonyeshe thamani yako. Mimi niwaambie, wazazi hawahitaji hela. Wazazi ambao umri umeenda, ambao kila kitu duniani hapa washafanya kama biolojia inavyosema, wanasubiri muda wao wa kuondoka duniani kufika. Sasa mzazi huyu unafikiri mali ndio kitu pekee anachosubiri au ndio kitu pekee anachohitaji? Hapana, mzazi huyu anasubiri upendo, au mzazi huyu anahitaji upendo kutoka kwako. Kwa hiyo mzazi anapofikia umri unaenda jioni, anazeeka, wewe unatakiwa umpe upendo na kuonyesha umuhimu wako. Wapo ambao wazazi wapo mikoani, mtu yupo mjini anafanya kazi, hamuoni mzazi wake mwaka, kazi yake kutuma hela. Ni kwangu mimi haifai kama huendi kumuona physically. Of course unamtumia hela inaenda kumtatulia shida mbalimbali, matumizi ya kila siku, lakini affection ya upendo wako, kumuona kila baada ya muda fulani, kuongea naye kupitia simu, kuonyesha uwepo wako physically ni kitu ambacho wazazi ambao wanazeeka wanahitaji zaidi ya hizo pesa unazowatumia kila siku. Kwa hiyo unatakiwa uonyeshe thamani yako kwa wazazi wako. Kwa mfano, upo nyumbani, wewe ni kijana, umemaliza kula, ukatoa vyombo, ukawapikia, ukafanya nini, ukawalimia bustani. Zile physical things ndio ambazo wazazi wanahitaji huku wakikuona. Money have nothing to do with them kwa umri wao ambao wamefikia. Kwa hiyo leo nimewapa hizo tips 5 za kuwaheshimu wazazi. Acha ujeuri, umri usikupe kiburi. Wazazi nao walikuwa kijana kama wewe, hebu waheshimu wazazi wako na wewe uje kuheshimiwa baadaye. Mimi ni Bully Chandi Rudman Roy, mwana wa kizamani, the old school